Warahmatullahi wabarakatuh. Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi aliyi dhat azimi sifat samiyi simat kabiri shan jalil alqadr rafi'i dhikr mutai al-amr jaliyi al-burhan fakhim al-ismi aziz al-ilmi wasi'i al-hilmi kathir al-ghufran jamil al-thana'i jazil al-ata'i mujibi duai amim al-ihsan sari' al-hisab shadid al-adhab alim al-adhab aziz sultan. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu fil khalqi wal amr. Wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'uth ila al-aswad wal ahmar al-man'ut bi shar'i sadr wa raf'i dhikr, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi alladhina hum khulasatu al-arab al-arba wa khairul khalaiq ba'da al-anbiya'i, amma ba'd. Ayuha an-nas, wahidu llaha fa inna at-tauhida rasu at-ta'at, wattaqu llaha fa inna at-taqwa milakul hasanat, wa alaykum bis-sunnah fa inna as-sunna tahdi ila al-ita', wa man ata'a Allaha wa rasulahu faqad rashada wahtada. Wa iyyakum wal bid'a fa inna al-bid'ata tahdi ila al-ma'siyah, wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla wa ghawa. Wa alaykum bis-sidqi fa inna as-sidqa yunji wal kadhiba yuhlik. Wa alaykum bil ihsan fa inna Allaha yuhibbul muhsinin. Wa la taqnatu min rahmatillahi fa innahu arhamur rahimin. Wa la tuhibbu ad-dunya fatakunu minal khasirin. Ala wa inna nafsan lan tamuta hatta tastaqmir rizqaha fattaqullaha wa ajmilu fi talabi wa tawakkalu alayhi fa innahu yuhibbul mutawakkilin. Wad'uhu rabbakum innahu mujibud da'in wastaghfiruhu yumdidukum bi amwalin wa banina. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhilin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Ndugu zangu Waislamu, tuleteni sote shukurani zetu nyingi, many thanks to our God to be alive. La kwanza kuleta shukrani za kipekee kwa Muumba Rabbul Izza kutupa uhai bila hata kuomba. Tumejikuta tupo hai na hata hatujaomba. Lakini pia si uhai tu, tumeupata uhai mzuri, uhai usiokuwa mchungu, kwa sababu tunao mifano ya watu wanapitisha uhai katika uchungu.
Kuna viziwi, kuna mabubu, kuna viwete, kuna vipofu. Lakini sisi tumesalimika. Nikikaa hapa na kuoneni, so mimi si kipofu, na hata nanyi mnaniona, so nanyi si vipofu. Nikikaa hapa mnanisikia. Hii yote ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naweza kuwasilisha kusema na nyie mkapokea, kwa sababu sina ule ububu. Mwenyezi Mungu ametupa upendeleo, na kwa kweli muache Allah. Hata binadamu akikufadhili katika jambo unapaswa kumrudishia shukurani. Sasa Mola wetu ametupa na akatuambia tumshukuru, na tukafundishwa namna ya kumshukuru. Tukitekeleza amri zake ni sehemu ya kushukuru, na hizi amri zake zitatekelezwa kama tutakaa kama hivi, kupeana darsa, kupeana mafundisho, ili iwe rahisi kutekeleza, kwamba Allah ala, kumbe tumesikia hili na lile, kwa hiyo tukilifanya insha Allah Mwenyezi Mungu analipenda. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutupenda kwa kutupa taufiki ya kuendelea kukaa katika vikao kama hivi, lakini pia kwa sababu si binadamu tuna madhaifu, Mwenyezi Mungu atupe taufiki vitubadilishe hivi vikao, na iwe ndio choice yetu, tusikate tamaa navyo, kwani hujafa hujaumbika. Abana, tumeingia mwezi mtukufu wa Shaaban, lakini juzi tumetoka pia mwezi mtukufu wa Rajab. Mwezi wa Rajab ulikuwa una kheri nyingi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuhifadhie zile kheri angalau tu za kuhisi kwamba tulikuwa na Rajab. Lakini pia ndani ya Rajab kulikuwa na tukio la kihistoria la safari ya Mtume Muhammad ya kupelekwa mbinguni, alamil uluwi. Mtume sallallahu alaihi wasallama alipelekwa mbinguni, na kule mbinguni ilikuwa ni kama safari yake ya picnic. Ina ibra, ina mazingatio safari ile, lakini mbali ya mazingatio pia kuna kutulizwa nafsi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallama, miongoni mwa mazingatio, ile safari ilikuwa ianzie tu pale Maka afu kwenda mbinguni, lakini kwanza akapelekwa mpaka Yerusalemu, kwa sababu kana kwamba alienda kuipokea bendera sasa ya utume kwa Nabii Allah Isa, kwa sababu Nabii Isa alikuwa anaishi pande hizo na ndo alikuwa mtume wa mwisho kabla ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo miongoni mwa hekima wanawachuoni wanasema mtume kupelekwa kule kana kwamba sasa kwenda kuichukua ile bendera, kwamba sasa muda wako ndugu yangu ushakwisha, waliobakia sasa ni muda wangu mimi. Mtume alienda kule na kana kwamba ni hafla, na wakamkusanyikia ndugu zake mitume wengi. Lakini baada ya hapo na mengi aliyoyaona ndani, kuna zituo, kuna baadhi ya sehemu alikuwa kila saa anaambiwa shuka kidogo uswali rakaa mbili, na rakaa mbili zile alifundishwa tu na Sayyidina Jibril, lakini mambo ya sala hapo ilikuwa bado. Na vile vituo pia vilikuwa vina ibra ndani yake. Vituo vile vilikuwa vina mambo mengi na mambo makubwa mno, ambao tuliona kituo cha mwanzo alitua Madina, kuandaliwa spesheli siku za mbeleni tunakuondoshea surprise, utakuja kuhama. Kwa hiyo hata alipoenda Madina mtume anajua tu kwamba nilishaambiwa nitakuja kuhamia hapa.
Lakini kitu cha pili, Nabii Allahi Musa alipofanya makosa ya kibinadamu alikimbilia mpaka nchi ya Madian. Ni sehemu ngumu kwa kweli, ina historia, maanake umbali wake Dodoma ni karibu, alafu alitembea kwa miguu. Alipofika pale alipanda juu ya mti akalala, akiwa hali yake ni mbaya sana. Lakini zile njia zote zilisababisha baadaye naye kupata unabii. Mtume asipite kirama sehemu zile, ashuke asali, alafu apewe historia ya sehemu ile. Unajua hata wale wazungu watalii wanaokuja huku kwetu wanaweza akaenda Bagamoyo, au kwa yule ambaye ashaye kwenda Zanzibar. Ukienda Zanzibar kuna sehemu anaita Ngome Kongwe. Mimi nishai kwenda. Nilipofika Ngome Kongwe nikatembezwa. Mtu mmoja akashika noti nafikiri ya shilingi 2000 kama sio 2500. Akanambia, njoo Sheikh, umeiona hii nyumba iliyochorwa kwenye hii noti? Nikamwambia naiona. Akamwambia sasa hii nyumba miaka na miaka umeiona, ndio hii hapa, iko hapa Zanzibar. Alafu na huu mnazi unauona? Nikamwambia nauona, ndio huu. Nikamwambia tokea miaka hiyo. Ambia uangalie mwenyewe. Aya, njoo. Unaona jumba hili ndio lilikuwa sultani fulani, sultani fulani hapa, sultani fulani hapa, Mjerumani alifanya hivi. Kwa kweli nilipofika Zanzibar nilishangaa, naona nyumba za zamani na zinajengwa uzamani ule ule, hazibadilishwi. Namna gani maendeleo yamekuja siku hizi? Nikamwambia hizi ni ngome kongwe, ni nyumba za zamani, kwa hiyo serikali inataka ziendelee vile vile kwa ajili ya kumbukumbu. Mpaka kuna milango hata huku Dar es Salaam tunayo, hata nyumbani mimi mmoja ninao. Ule mlango ule ni mlango alafu umewekwa vitu kama mikuki hivi, vitu vya kuchoma. Mimi nikajua ni ulembo tu, tena saa nyingine najiuliza ulembo gani, alafu milango ile bei kweli kweli. Lakini nilipoenda kule Zanzibar, nilipopewa historia nikajua maana yake. Nikamwambia sijui ndo zamani, sijui walikuwa wakija na tembo au ni watu, kwa hiyo walikuwa wanakuja wanajigonga kwenye ile milango wanakufa. Kapata historia hiyo. Pia nilienda Mombasa, nikaona majengo ya hivyo hivyo, nikapewa historia. Pana nyumba ya miaka 500 mia ngapi huko. Kwa hiyo nilipopewa historia ile nikapata faida. Nikapata faida. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anapita katika miji ile, kila kipengele alikuwa akipewa faida zake. Na msijali, ili tuongee kwa pamoja. Wakati naendelea kudadavua, kama kuna sehemu, maana kisa cha Isra tunakijua kina mambo mengi. Kama kuna sehemu ulisikiaga hapa mtume kapita pananukia, hapa mtume alipopita sijui buraku alienda mbio, hapa sijui panaitwa alizaliwa Nabii Isa. Sawa eh? Kwa hiyo pia huku tunaongea, ukihisi kuna kipengele hujawahigi kukielewa vizuri, unaweza ukashare ukasema, sasa shekhe, kwani hasa pale pana jambo gani? Na pengine tukahamia upande huo, na pengine tukahamia hapo, ukapata faida ya pamoja. Lakini pia maswali ni mengi katika kisa hichi, hasa msikiti huu baada ya sala hatupatagi maswali. Kwa hiyo leo tunaruhusu hilo katika safari ya Isra. Ukiwa una kitu cha kuuliza, basi uliza ujibiwe, tupate fafanuzi, kwa sababu kupitia maswali hayo tunaweza tukanywa faida nyingi. Nikiwa naendelea kupachika pachika darsa yetu, na wewe ukiwa unafikiria vile vipengele kwamba mtume alipotoka pale alienda Madian, alipotoka Madian akafika sehemu nyingine akaambiwa hapa sasa Ndio Nabii Musa alizungumzishwa na Mungu wake. Akatoka hapo akaenda sehemu, ambiwa hapa tena Nabii Isa alizaliwa hapa. Lakini pia hapa sijui kuna msusi wa Firauni, sijui kulikuwa nini hapa, aliuawa hapa. Kwa hiyo hivi vituo tuo vyote hivi, na huko mbinguni ndo kuna mambo mengi ya kuuliza, hasa mitume vile walivyojipanga. Kuna mtume wa kwanza sijui Adamu, wa pili Nabii Isa, wa tatu. Na huu mpangilio una nini maana yake? Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hiyo mtu akihisi kuna sehemu ya kuuliza atauliza. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama akatoka pale mpaka akaingia msikiti wa Baitul Maqdis. Alipoingia pale aliwakuta mitume. Baada ya kuingia muda mchache walikusanyika. Lengo kubwa ni kuja kumpokea. So yeye ni mheshimiwa na safari ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo kwanza amekuja kumpokea mheshimiwa na kukabidhiwa bendera yake, na kila mmoja akapewa nafasi ya kusema pale japo mawili matatu, na yeye akasema mengi sana mpaka kiu kikamkamata, hakijai kumkamata hivyo. Na ni kawaida mtu akiongea sana hushikwa na kiu, akaomba maji. Baada ya kikao hicho alipelekwa tena mbinguni. Huku ulimwenguni alitembea na mnyama, lakini mnyama wa aina yake, kwa macho huwezi kumbaini. Lakini huko alitembea na ngazi mahsusi mpaka alifika wingu wa saba, mpaka alifika katika arshi ya Mwenyezi Mungu, mpaka akaonana tena kwa mara nyingine na ndugu zake mitume alayhi salatu wassalam, mpaka akarudi, mpaka akatusimulia safari hii yenye faida kede kede, safari ambayo imekuja na ibada ya sala, safari ambayo imekuja na jambo la kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kubwa zaidi ni kuliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia tukaoneshwa makemeo. Mtume aliona watu wanaokula riba, wezi, vibaka hawa, wazinifu, wasengenyi, wanaovunja vunja heshima za watu, wanaosema bila kufikiria. Aliona mengi, wanaokopa bila kulipa na anaendelea kukopa. Yani aliona uhalisia wa maisha yetu. Lakini pia aliona pepo, lakini pia aliuona na moto, lakini pia aliona pia mti wa sidri, mti ambao kila kitu kinakomea hapo. Yote haya Mtume aliona katika safari ya Isra wal Miraj. Kuna jambo gani ambalo ulihisi kuliona katika safari, kabla hatujazungumzia fadhila za mwezi mtukufu wa Shaaban? Katika safari kuna kipengele ambacho hujakielewa vizuri, kipate fafanuzi kidogo. Kipengele gani? Naam, yalla ya rijal. Safari hii ilikuwa ni ndefu na ina vituo vingi. Nafikiri tulishasomewa msikitini, na kama si msikiti huu labda msikiti mwingine, na kama tumeielewa basi, lakini kama kuna sehemu haijakaa sawa tuiongezee nyama. Si tunaifahamu safari ya Isra na viunga vyake, maana tumesimuliwa sana. Kuna jambo lolote utaka kulijua kuhusiana na Isra? Bismillah. Na tunafanya hivi ili tusilale, tuwe kwa pamoja. Jambo gani? Naam. Ndiyo Sheikh. Wa alaikum salam.
Mimi labda kuelezea pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anachukua swala tano
Aha, ongezea sauti kidogo.
mpaka kufika kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Pale labda ungeelezea ilikuwa vipi?
Sheikh anasema pale kwenye kuchukua swala tano, sio? Haya, hapo tutapaelezea. Na Sheikh, kama utaka kuongezea kitu.
Mitume wenzio.
Naam,
Hapo kidogo inakuja katika swala za hao mitume wengine walikuwa ni hai au namna gani?
sawa sawa. Swali la pili, shekhe anasema aliwasalishaje wale? Sasa walikuwa hai au walikuwaje? Na kama kuna la tatu tuongeze kabisa. Na kama kuna la tatu tuongeze kabisa. Wakati naliandaa swali la tatu, tukizungumza haya mawili, tuanze na ile la mwisho kwa sababu ndo bado lipo duniani, alafu tutafuata ile la juu. Kwa kweli Mtume sallallahu alaihi wasallama alipofika mji wa Yerusalemu au Palestina, kwanza tumeambiwa ni ardhi ambayo barakna haulahu, imebarikiwa. Swali, imebarikiwa kitu gani? Kubarikiwa kwake, ule ni mji wa mitume, ni nchi ambayo wamezikwa mitume wengi kuliko nchi yoyote ile, lakini pia wametumwa sana pale. Na ukimpata mtume ambaye hajakanyaga Palestina kidogo utapata tabu. Kwa hiyo kwanza ni nyumbani kwao. Lakini sasa washakufa wale ile kimiili. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoingia kwenye ule msikiti, kwenye mlango ambao unamili jua na mwezi, mlango ambao umeelekea upande wa Yemen, ndo waliingia. Walishuka, yule mnyama alompanda yule, pale pana parking maalum ambao mitume yote walikuwa wakimfunga pale, na parking ile ni jiwe ambalo lina tundu la kidole cha Sayyidina Jibril alayhi salam. Kwa hiyo alishuka pale akafungwa yule mnyama, wakaingia ndani, kila mmoja akasali raka mbili. Kile kitendo cha kuswali tu, wameingia wawili msikitini, wako peke yao. Lakini wakati huo tukumbuke pia Nabii Yahya ibn Zakaria amezikiwa mle baada ya kuuawa, kaburi lake limo mle. Sasa ile wanasali, ghafla akaona watu wamejaa msikiti mzima. Faarafa an-nabiyyi an-nabiyyin, Mtume akawajua tu hawa, kwanza sijaona kuingia mlangoni, ghafla tu msikiti umejaa, hawa watakuwa mitume. Lakini wengine wamesimama wanasali, wengine wanarukuu, wengine wanasujudu. Hiyo ya kwanza, wametokea kwa ghafla. Lakini sehemu ya pili yasema laqad adhana Jibrila, alitoa adhana Jibril kwa ajili ya malaika na mitume. Mwenyezi Mungu baada ya adhana ile, wahushira Allahu jamia al-anbiyai wal mursalin, Mwenyezi Mungu akawafufua akawahuisha manabii wote. Kwa hiyo walifufuliwa. Ina maana kama walifufuka walikuwa hai, na hili kwa Mungu ni jepesi. Na watu wema huwa hawafi total. Allah sema wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, msiseme waliokufa katika njia za Allah wamekufa moja moja kwa moja. Anasema bal ahyaun, wako hai. Lakini pia roho ina mambo mengi sana. Roho ndio mpango mzima. Roho hasa ya waja wema ina uwezo wa kutokea sawa kila place unaoitaka wewe, ikavaa mwili wa yoyote yule. Jibril yeye si wa maumbile, ila yeye ni roho. Kwa sababu yeye ni roho, mara akimtokea huyu kwa sura hii, alikuwa akimtokea mtume katika sura ya bwana mmoja anaitwa Lihyatu Qalbia, kijana mmoja mzuri. Lakini siku nyingine alitokea kwa sura ya mtu mmoja anaitwa Takia, akamtokea Bi Maryam, kavaa mwili wa Takia, Ndio Bi Maryam anasema a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Sasa kwa mfano safari hii Mtume alipita sehemu inaitwa Kathibil Ahmar. Kathibil Ahmar ni sehemu alizikwa Nabii Musa, Palestina hiyo. Akamkuta yupo kwa kaburi lake anasali. Alafu alipotoka pale akaingia Baitul Muqaddas, akamkuta anamswalisha. Mara ya ngapi hiyo? Mara ya pili. Mara ya tatu kamkuta mbingu ya sita. Umeona mambo ya roho hayo eh? Kwa hiyo pale Mtume aliwasalisha wale, na alivyowasalisha baada ya kutoa salamu akaulizwa, atadri man salla khalfaka, unajua walioswali nyuma yako ni kina nani? Ambia sijui. Ambia kullu nabiyyin ba'athahu Allah, ni kila mtume ambaye Mungu alimtumiliza. Kwa hiyo walifufuliwa pale, kwa hiyo walikuwa hai kabisa. Alafu sala ilivyokwisha, kila mmoja akaenda kwenye place yake. Kwa hiyo walikuja kwa kikao cha dharura na kwa sababu ya kumridhisha mtume, kwa Mungu hayo madogo, so yeye ni Habibur Rahmani. Hilo ni jambo la awali, nafikiri pamekaa sawa, na ndio maana pia walizungumza kila mtume alitoa hutuba pale. Waliongea kwa kawaida kabisa, walitoa hutuba, walikuwa physically, kimwili kabisa, na mtume aliwaona na aliwatambua. Ama shekhe, tukija upande wa pili kuhusiana na jambo la ibada ya sala, ndugu yangu, mtume wa Mwenyezi Mungu alimkuta Nabii Adam mbingu ya kwanza eh? Unajua binadamu stage ya kwanza huwa udongo. Nabii Adam ameumbwa kwa udongo, ndio maana akawa mbingu ya kwanza. Kisha binadamu akitoka udongo hupuliziwa roho. Mbingu ya pili akamkuta Nabii Allah Isa ambaye ni ruhullah, ni roho. Kisha mtu akishapata roho lazima apate uhai. Hiyo hiyo mbingu ya pili akamkuta Sayyidina Yahya, maana Yahya uhai. Mtu akishakuwa na roho na uhai, kinachofuatia nkutiwa sura, si ndio hivyo jamani? Lazima mtu awe na sura. Kwa hiyo mbingu ya tatu akamkuta Sayyidina Yusuf akiwa na sura nzuri, na si binadamu wote tuna sura nzuri, lakini ukishapata sura upate elimu. Kaingia mbingu ya nne akamkuta Nabii Idris ameiva kimaarifa. Kisha ukishapata elimu, pacha wa elimu uwe na hekima nayo. Akamkuta mbingu ya tano Nabii Haruna anapendwa na watu kwa sababu alikuwa na busara. Ukishapata elimu na hekima, kinachotakiwa sasa wewe unazungumza na Mungu kwa kuomba dua na kusali. Akamkuta Nabii Musa mbingu ya sita, nabii ambaye alikuwa akiongea na Mungu. Lakini ukishaongea na Mungu, kinachofuatia anakufanya mpenzi wake. Kuingia mbingu ya saba akamkuta Nabii Ibrahim kipenzi cha Allah. Kisha alivyotoka ile mbingu ya saba akasogea kwenye mti wa mkunazi, mti ambao kila kinachotoka chini kinakomea pale na kinachotoka juu mwisho pale, havivuki pale, havina ruksa ya kuvuka kwa sababu pana nguvu nyingi. Ni mti ambao una maji matamu, una maziwa, una mvinyo, lakini una kitanda kizuri sana. Lakini ni mti ambao una rangi ambazo hata mtume zilimchanganya vile zinapowaka waka na kubadilika kwa uzuri wake, zilimfunika kama mapokezi. Ni mti ambao majani yake mapana yamekaa mfano kama masikio ya tembo, lakini ukubwa wake jani moja linafunika viumbe wote dunia nzima, na kila chini ya jani kuna malaika Mwenyezi Mungu anamdhukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia ni mti ambao Gome lake tu, ukubwa wa lile gome, jiti kubwa sana ile. Ukubwa wa lile gome ni sawa na mtungi unaoingia kilo 100. Na sehemu ile Mtume akaingia peponi pale, akaona matunda yale, rumani yale, makomamanga, rumani, ukubwa wa komamanga kama jitungi hilo. Lakini akaona ndege tutakaowala wanaitwa bakhatiji. Bakhatiji wanaitwa roki kizungu, mwamba. Ni ndege ambaye walipotea miaka 50 kabla ya kuja Mtume Muhammad. Ni ndege ambaye kwa ukubwa wake yule tembo ndo hufanya chakula cha kumpelekea mwanaye. Sasa miji ndege kama ile Mtume kule aliiona, aliona mambo mengi kiasi ambacho uzuri wa kule hata mwenyewe alishindwa kutusimulia vizuri. Alisema tu mala ainun ra'at, niliyoyaona kule macho hayajaona. Hata nikikuhadisia nitakupa mfano gani sasa? Jicho halijai kuona. Wala udhunun sami'at, hata nikikwambia kama sauti fulani, sikio halijai kusikia. Labda kidogo hisia yake, hata moyo haujawahi kuwaza hizo habari. Kwa hiyo tuziache kama zilivyo. Sasa alivyoona ishara hizo shekhe, baadaye kikamchukua kiwingu. Kile kiwingu kilivyomchukua, fataakhara Jibril, pale Jibril akachelewa. Unajua Jibril yeye ni nuru na mtume pia ni nuru, lakini pia arshi ya Mwenyezi Mungu ina nuru kali na sehemu ile imejaa nuru. Sasa nuru ya Jibril haina pawa kupita pale, ikabidi mtume apite peke yake, anapelekwa kwa Mola wake. Lakini hapo katikati kabla hajafika, akamwona mtu eti ile arshi ya Mungu inatoa nuru yake, yeye anaogelea kwenye ile nuru. Mtu wa hatari sana huyo, aogelea. Mtume kaona nsipite hivi vitu, ikabidi aulize, am hadha malakun, e bwana, huyu malaika? Na atakuwa malaika gani mpaka akamshinda Jibril? Jibril hapa hawezi fika, kwa sababu Jibril kamwacha kule mwenyeji, hakuna wa kumjibu, ila ikawa inatokea sauti tu, la, sio malaika huyo. Ahuwa nabiyun, ni mtume? Asikia la, si mtume. Sasa ni nani? Ambia huyu ni mtu wa kawaida tu, ila tu tabia yake msikitini hatoki, penda sana kukaa msikitini. Pili, muda wote na vitu kama hivi, anamtaja tu Mwenyezi Mungu. Jamani si tunaokaa msikitini kwa leo kama tumechelewa kwa mambo ya kidunia ya miaka 20, 30, 40, lakini mabwana, hii magharibi naisha tulokaa hapa msikitini, nimetoka zangu Ilala huko nimekuja hapa na nyinyi mmetoka hapa hapa. Hili ni jambo kubwa sana, hili si dogo kabisa. Tena pengine mngeoneshwa uhalisia wake wote tungekufa, unashindwa kustahamili. Kwa Mungu hakuna madogo. Ni kumwomba Mungu tu atujalie hivyo tu. Kwanza madhambi tunayo yanafutwa na vikao. Huyu jambo la kwanza, msikitini ndio nyumbani kwake. Jambo lake la pili, anamtaja Mungu sana. La tatu, hajawahi kumkosea mzazi wake hata kwa bahati mbaya. Hizo sifa zilivyotajwa, Sheikh Abdul Qadir Jailani akasema yeye yule, asema yule mimi. So hizo sifa anazo, na inawezekana yeye kweli, na kama siye basi tutajie nani? Sawa eh? Sasa akaachana na ile habari mpaka akafika kwa Mola wake, na si kwamba eti ndo Mungu yuko mbinguni ndo maana akamfuata. La, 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 la. Hayo masala mengine eh? Mbona Musa hajamfuata? Si waliongea kule kule Turi Saina? Tumeelewana vizuri? Ila huu mkutano Mwenyezi Mungu alichagua ufanyikie mbinguni. Na kwa nini? Kwa sababu amekusudia linuriahu min ayatina, eh?
Tumuoneshe baadhi ya ishara, alama, pepo, moto. Sasa angefuatwa huku huku angeona nini? Sawa eh? Sasa hapa alipofika mbele ya Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasalimiana na Mola wake. Mwenyezi Mungu kamsalimu Mtume, kamtakia rehma. Mtume naye akajibu salamu kama ile, kisha akasujudu mbele ya Mola wake. Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume, sal, si unajua mimi ndo bosi, starehe zote nimeumba mimi, neema zote nimeumba mimi, na mimi nina kila kitu, na Mungu kila kitu anacho. Sasa naambie, si unajua hata ukikutana na tajiri fulani, mtu anayetoa vibarua, ukikutana naye tu, cha mwanzo hata hujaambiwa unaanza kuomba kazi, mzee nipe kazi bwana. Umeona, hata haya maua nitapanda panda. Na wakati mwingine akakwambia aniambie nikupe mtaji kiasi gani, ile kuambiwa tu unaanza kubabaika, mpaka sema usichanganyikiwe shekhe, si useme mimi naona mzee wewe nifikirie tu, si umepewa nafasi, sikakwambia mwenyewe sema bwana, ufikiriwe nini, mpige kitu cha maana. Akiniona nina tamaa basi, si umeniambia mwenyewe niseme. Wewe unaambia shekhe sema pia, shekhe hapana, hapana, we unaweza ukataja kidogo bwana. Ambia niseme, haya nasema, nipe milioni 500 niwe tajiri kama wewe. Naam. Sasa Mtume alipofika pale, kwa sababu Allah anajiamini ana uwezo, shortcut ambia salma shita, omba unataka nini? Sasa Mtume mjanja sallallahu alaihi wasallam akasema, kwanza alianza kama kulalamika, akasema Mwenyezi Mungu, ittakhadhta Ibrahima khaliluka. Kwanza Nabii Ibrahim umemkumbatia hivi kwamba hamna zaidi yake, hiyo nafasi ishatoka hiyo, yanaorodheshwa. La pili, Nabii Musa anaongea direct na wewe, hamna cha wahai. La tatu, Nabii Isa, huyu ndio umempa kubwa bwana. Cha kwanza umemfundisha Taurati na Injili. Cha pili anafufua watu kwa idhini yako, mambo ya kimungu haya. Cha nne, yeye na mama yake umewakinga na shetani, hawaguswi, utakasifu mkubwa. Cha tano ni dokta, akimshika kipofu anaona, akimshika kiwete anatembea. Miujiza hii. Sasa tukija mambo ya njaa, Nabii Suleiman na baba yake wafalme wana pesa hatari na kila kitu wanatumikiwa nacho. Huyu Nabii Suleimani majini wanamtumikia, miji shetani isiyojitambua inamtumikia, watu wanamtumikia. Haitoshi, mpaka wadudu sasa na wanyama, mpaka upepo. Sasa hata kweli umeniambia niombe, kipi kitakuwa kipya kwangu? Nimekuja kwa mkubwa na mimi ndio umeniita huku. Angalia Mtume alivyokuwa anaona mbali, sallu ala nabii. Yani kapepeta, yani hapo kwa hapo. Ingekuwa mimi na wewe, omba, naomba vitumbua vitano na andazi na chai na nini, sijui hata tunawaza nini. Ukifika kwa mkubwa, fikiria alokuambia ni nani, kwa sababu nafasi hazijirudii. Haya, huyu Daudi mpaka majabali umemdhalilishia, akianza kumtaja Mwenyezi Mungu, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Akinyamaza tu majabali nayo yanamgeza, subhanallah, alhamdulillah. Yani hao jamaa walienjoy. Sasa kweli umeniambia, lakini na mimi nitaka cha peke yangu, natamani niombe, unanipa nini?
Ndio hizo swala tunakuja. Akamwambia sasa, we bwana, la kwanza ittakhadtuka habiban, achana na yote, wewe nimekufanya kipenzi changu. Hili ni zaidi ya kupewa. Inawezekana huyo nilompa wala sina hata mapenzi naye ya hivyo. Mke wako akwambia, naona dada yako umempa hiki, lakini wewe ndo mke wangu, kipenzi changu, tulia. Si nimempa tu kumsaidia, lakini roho yangu ipo kwako. Na siyasemi hapa kwa sababu umelalamika hivi, hapana. Haya, hicho kitabu cha Taurati na Injili ulichotaja cha sijui Musa, haya yameandikwa tokea zamani kabla hujaja hapa. Hapa akaona Nabii Ibrahim piga X. Halafu nimekupa Kauthara, nimekupa Kauthara. Inna a'tainaka al-kauthara. Ukishasoma inna a'taina, maneno ya Kiarabu yanafanana eh? A'taina na ataina maana wahid. Wasema atainaka, tumekupa, na a'tainaka, lakini zina tofauti kidogo. Atainaka ikija kwa te ya kawaida ni kupewa kingi, lakini a'taina ni kupewa kidogo. Sasa Mwenyezi Mungu kwa mtume ametumia a'taina, tumekupa kidogo, hamaanishi kampa kidogo, kampa mengi, ila anampa kwa maneno ya makamu yake, kwamba hata haya mengi uliopewa. Kwani katumia lugha ya kidogo, kwamba kwa jinsi ulivyo pia hustahili, ilikuwa zaidi ya hivyo. Umeelewa vizuri? Yani kwa ajili ya wewe hata haya tuliokupa utawazidi wote, lakini bado hukustahili, itakiwa zaidi ya hivyo kwa heshima yako tuliokuchukulia. Sasa ukisema Al-Kauthara, Al-Kauthara ina tafsiri nyingi. Cha kwanza tumekupa jaha, yani burhani ile kukubalika na watu wote. Mtume kaitikiwa mabwana eh? Wakati anakwenda mbinguni alishangaa, huwezi cheka. Famarra bin nabiyyi wan nabiyyin ma humul qaum. Alikuwa wakati anaenda kule mbinguni, kila mtume, kullu nabiyyin inda turbati, kila mtume place yake alikuwa akimkuta na watu wake. Akashangaa kuna mtume mwingine kaishi miaka 900, kaishi miaka 1000, hana mtu hata mmoja hajaitikiwa, hata mtu mmoja hajapata watu. Mnaonaje hapa msikitini nakuja, nimekuja niseme na watu afu hamna hata mtu hata mmoja, si mtihani huu? Sasa kama Nabii Nuhu kamkuta miaka 950 na watu jamanini, 82, watu 82, sijui kama msikiti wanaujaza. Ina maana kila baada ya miaka 100 sijui alikuwa anapata mtu mmoja, si mtihani huu? Kamkuta nabii mwingine, bwana vipi? Ah, bwana mimi wamenikataa, hata mtu mmoja sijapata, hata mke. Nacheka kidogo. Zamani Sheikh Kambi alinisimulia anasema kuna mwaka alichukua fomu ya urais. Alinisimulia siku moja, nikamwambia mashaallah, ulipata kura ngapi? Ambia moja. Nikamwambia ya nani? Ambia yangu mwenyewe. Hata mke hajakupigia yake. Sasa mfano huo, akafika sehemu akaona weusi mkubwa, sadda al-ufuq aswida, akaambia hey, ili wingu jeusi nini? Ambia huyu Nabii Musa ameitikiwa na watu wake, lakini irfa rasaka, hebu nyanyua tena shingo. Kunyanyua ha, akaona weusi mara mbili ya ule, huku mindhal janibi, huku umetanda, huku umetanda. Akasema hey, na huyu nani? Ambia huyu ndo wewe na watu wako, ndo inna atainaka alkauthara, tumekupa kuitikiwa. Lakini maana nyingine ya kauthara, tumekupa mto au kisima peponi. Akahesabiwa aliopewa Miongoni mwa hayo, la yajuzu khutba, watu wako ibada zao hazitofaa mpaka wakushuhudie wewe ni mja wangu na ni mtume wangu. Lazima wakutaje katika zile ibada zao, yani kila mmoja wewe ndo mjanja wake. Lakini mbali ya hayo, kuna sura inaitwa Suratul Fatiha, inasomwa kila saa. Nimekupa hii. Hii ni wewe tu, hakuna nabii alishawahi kupewa alhamdu, ni sisi peke yetu. Lakini pia aya za mwisho katika Suratul Baqara, Amana Rasul, zilikuwa zimefichwa katika kanzi ya Mungu, katika benki yake, nimekupa wewe. Lakini katika kukupa, nimekupa, nimekupa, nimekufanya rehma kwa watu, nimekufanya hivi, nimekunyanyua jina lako, mwisho nimekupa saba asahamin, nimekupa tiba nane, thamani asahamin, nimekupa vidonge vinane. Hivi vidonge utaenda kunywa na umati wako, sawa eh? Vidonge vyenyewe, la kwanza ni Uislamu, anayekunywa hivi haugui. La pili ni hijra, kuhama kwa ajili ya Mungu kuna ujira mkubwa, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi. La tatu ni jihad, nimekupa jihad. La nne ni as-sidq, kuwa mkweli, sawa. La tano ni amri bil ma'ruf, ni kuamrisha mema. La sita ni nahyu anil munkar, ni kukataza mabaya. La saba, lakini la mwisho la nane, laqad faradtu lak, nimekufardhishia toka siku ya kuumba mbingu na ardhi, 50 sala, sala 50. Hapo Mtume akapewa sala ngapi? Sala 50. Asema faqum anta, simama nazo wewe na umati wako. Haya mambo manane nimekupa. Kisha alivyopewa kiwingu kikamuondoka, Jibril akamchukua haraka, akamwambia tuondoke zetu. Wakampita Nabii Musa, hajawaambia chochote. Nabii Ibrahim hajawaambia chochote. Lakini Nabii Ibrahim yeye amekaa kwenye mlango wa pepo anasubiri kufunguliwe tu aingie. Lakini walivyokuja kwa Nabii Musa, Nabii Musa akamwambia, haya, niambie mdogo wangu, umepewa chochote? Ambie ndiyo, nimepewa hizi sala 50. Ah! Hata ndugu yangu usichekelee namna hii. Sala 50. Watu wako wenyewe dhaifu viwiliwili vyao, tofauti na sisi, sisi mbavu. Watu wangu hawakufikia sala kama hizo na walikuwa wanashindwa hili jambo, hawawezi. Hapa Nabii Musa alitufaa alayhi salam. Kwa hiyo nenda kwa Mola wako muombe at-takhfif, apunguze. Nenda ukapunguziwe. Mtume pale pale akasali tena rakaa mbili, akamwomba Mola wake, zikaondoshwa 5. Akaja Nabii Musa ambia bado ndugu yangu, akasali tena zikaondoshwa 5. Na si kwamba ndo alikuwa anaenda pale pale, alikuwa akisali kiwingu kinamfunika. Zikaondoka 5 5 5 5 mpaka zimebakia 5. Nabii Musa asema bado bwana, hizi nyingi, nenda. Yeye mwenyewe akasema mimi mwenyewe hata naona haya sasa, naona aibu, nisharudi mara nyingi na ikatoka sauti, bwana, hizo zishaandikwa, sawa eh? Na kauli yangu mimi haibadilishwi. Ndio hizo hizo 5 ambazo hizi 5 mkizisali nitalipa kwa 10, itakuwa sawa sana zile zile 50. Nabii Musa asema bismillahi wa ala barakatillah. Haya basi, hapo ndugu yangu, sasa una spika ishasema huko, tumesikia, we nenda. Ndio Mtume anashuka na sala hizi 5, lakini akashuka na kitu cha pili. Baada ya kupewa sala hizi ambayo Jibril alimfundisha jinsi ya kuziendea, kila anapopita malaika walikuwa wakimhimiza, bwana, ukafanye hijama chuku na umati wako.
Inshallah tupateni kwanza adhana. Naona Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuja wingu wa dunia akaona kelele na mashetani wamewasha moshi, akauliza kwa nini hii vurugu? Akasema wanafanya vile ili tusione mambo ya mbinguni tukapata imani, na ingekuwa sio fujo hizo basi tungeliona mambo ya mbinguni. Nafikiri shekhe, kwenye sala umeelewa, sio? Naam. Kipengele chengine, kipengele katika safari cha Isra kwa dakika hizi chache. Amone mmeuliza, tumepata kujazia mengi. Kipengele chengine cha safari ya Isra ni kipi ambacho tungepata kukijua utamu wake kidogo? Wapi unapahisi kama pale pangeelezwa kidogo tukajua hekima yake ni nini? Wana safari na mambo mengi sana ile. Naam. Nani anajaribu?
Swali langu lingine, Mtume kwenda
Naam, Sheikh. Sallallahu alaihi wasallam.
Palestina, yaani msikiti wa Maqdis, aliswali kwanza Maka swala ya Isha au alikwenda kusalia kule?
Safari ile ilikuwa ni usiku na Isha alikuwa bado hajasali, kwa sababu swala zenyewe ilikuwa bado. Swala zenyewe ilikuwa bado, ndo kwanza akaenda kuja nazo. Kwa alikuwa amelala tu akachukuliwa. Na kuchukuliwa kwake hakwenda hivi hivi. Cha kwanza alipasuliwa kifua ukatolewa moyo. Huu moyo kutolewa kuna mengi. Kwanza kujazwa vitu, kwa sababu hapa juu hapa. So hii ni safari ya kweli. Kwa mtu wa kawaida hawezi enda ule upepo wake ulivyokuwa wa hatari. Kuna baadhi ya nchi ukipita tu bila jaketi ni hatari. Juzi si tulienda Singida, kila mtu na makoti. Kameramani wetu mmoja kaacha koti, kajua Dar es Salaam kule. Tumerudi kifua kimekauka. She, basi taonana kesho. Nikamwambia umefanyaje? Ni ile baridi imenipiga sana. Sasa baridi ya Singida kwa sababu ni nyanda za juu. Haya, niambie baridi ya kwenda mbinguni itakuwaje? Na mtume wala hakuvaa koti wala nini, aliandaliwa. Na miongoni mwa vitu alivyoandaliwa navyo, alivyopasuliwa mtume, si kwamba alitolewa uchafu. Wanaza makana bihi minaladha, nasema aliondolewa nyongo, chuki inaingia. Lakini wengine wanasema wala hajaondolewa uchafu, isipokuwa mtume anasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamina, we tumekufanya uwe rehma. Unajua rehma ni amani, ni neema. Kabla ya kuja mtume dunia ilikuwa haina rehma, ilikuwa fujo fujo tu, wala haina utamu. Ilikuwa mtu kajificha ndani akifanya dhambi mnanyukwa nyote. Mungu fundi. Hata Nabii Musa aliliuliza hili, inakuwaje mtu afanye dhambi tuadhibiwe zote? Mungu akamsubiri, akalala usingizini, akang'atwa na siafu mpaka akaamka. Siafu huyu, ile hasira yake alivyoamka yule siafu hajamwacha, akamuua. Afu kaona siafu wengine wanakuja wote choma moto. Anaulizwa vipi? Asiafu kang'ata, nimemuua, na wengine hata nimechoma moto, wana makosa gani? Ambia sawa, kijani ng'ata je? Asema sajibu nalo, na mimi akiniasu huyu na kunguta wote. Akasema kumbe. Lakini Mtume sallallahu alivyokuja mpaka leo, si unaona bwana, Tuko hapa msikitini, wengine wanakunywa pombe huko, mnaona bakora zinapita. Ndio maana ya rehma. Sasa wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wanasema ingekuwa lil alimina ingekuwa kwa binadamu tu, lakini lil alamina, rehma hiyo mpaka kwa mafeni, mpaka kwenye miti, sawa, kwa kila kitu. Sasa kila kitu, si shetani naye yumo humu duniani? Ina maana na shetani naye anaogelea, anafaidika na rehma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hili si sawa, kwa sababu shetani si adui wetu huyu. Shetani ndo anatupotoa, anatuharibia, anatusababisha tugombane. Adui yako usimtakie kheri. Kwa hiyo baadhi wanasema ile kupasuliwa aliondosha sehemu ya rehma ili siende kwa Ibilisi, ili siende kwa maluuni huyu, kwa sababu mvurugaji. Nani mvurugaji kweli? Sasa usiku ule alivyofanywa hivyo, ndo ikabidi apelekwe zake mbinguni. Tunaongezea ongezea, lakini ukipata pa kuuliza unauliza, eh? Nasema sema ili mpate pa kuuliza. Alitumia mnyama anaitwa Buraku, anaenda mbio sana mnyama. Na mnyama yule fastasaba, alivyoletwa alikataa. Mtume apande, mnyama hataki. Kwa nini we mnyama hutaki? Wasema zamani mbingu iliiambia ardhi, wewe bwana ardhi una mtihani. Kwanza umebeba jahannam, alafu umebeba majini kazi yao kuua na watu wakorofi tu. Lakini mimi mbingu, mbinguni kusafi, ukija kuna pepo, kuna malaika, kuna manabii. Ndo ardhi ikaiambia mbingu, wacha mchezo we. Hiyo pepo uliokuwa nayo au watu wa kuingia wanatokea huku, lakini huku waabudiwa Allah, lakini yupo kiumbe mbora kuliko kila kitu cha mbinguni, Mtume Muhammad. Nimembeba mimi, wewe hujamshika huyu, nasemaje? Mbingu ikaona kweli, ndo ikaomba dua, na mimi siku moja naomba niletee huyu, na dua yake ikakubalika. Ndipo hapo Jibril siku hiyo akatumwa, akaambia nenda peponi kamlete Buraku ambebe Mtume. Kufika kule peponi mwenyewe kashangaa, kakuta Buraku 50. Yeye anajua Buraku ni mmoja. Sasa mbona wengi, nitamchukua yupi? Na wale Buraku 50 wana celebrate, wanashangilia, wanafurahia, lakini mmoja anahuzunika, analia. Ikabidi aende kumuuliza yule anayehuzunika, mbona wenzio wanafurahi wewe unahuzunika, kuna nini kwanza? Asema mbingu iliomba dua, kuna kiumbe mtukufu wa Allah, mbingu iliomba dua miaka 50 iliyopita. Sasa mwaka wa 50 ushafika, yule mgeni anaandaliwa, kuna mgeni mbingu iliomba aje kutembea. Na sisi tuliambiwa hiyo miaka 50 ikipita, sisi itakiwa tukambebe kiongozi wa heshima huyo. Sasa mimi ninavyofikiria, kiongozi mwenyewe ni binadamu afu ni mmoja. Haiwezekani sisi wote Buraku 50 tumbebe, lazima kuna mmoja wetu atapata kura hiyo ya kumbeba. Na hii ni sharafa. Na ni sharafa kweli. Oh, mtume si mchezo mabwana. Mtume la haula. Hey. Allahu akbar. Kakanyaga tu kwenye mlima Uhud siku moja, aliposimama mlima ukatikisika. Mtume ambia uthbut, tulia, tulia, tulia ndugu yangu, tulia, tulia, tulia. Juu yako kuna makhalifa Abubakar na Umar, juu yako kuna masahaba. Ule mlima ulitingishika kukanyagwa na mtume, yani ile furaha mpaka ukaleta makeke kwamba mtume anatajwa sana. Leo asaka nikanyaga mimi jiwe mimi, ajiwe lilienjoy sana. Mtume anasema linatupenda sana kwa sababu na sisi tunalipenda. Pale Palestina Anaenda zake mbinguni, kuna jiwe linaitwa Sakhratu Sharifa, halijakubali mabwana, nalo likaanza kunyanyuka. Anasema faraka za Jibril qadamahu, Jibril akalipiga na unyayo wake, akamwambia innaka lamtuda, heshima muhimu, kwani wewe umealikwa? Kaa hapa, hujaalikwa. Likarudi, alijatua chini mpaka leo, limekaa usawa wa mswala. Yaani ukifika pale Masjid al-Aqsa unaliona, yani lile jiwe mapenzi tu. Kisiki cha mtende, Mtume alikuwa na kisiki anakaa kama hivi akifanya hutuba zake. Mama mmoja akamwambia, mwanangu mimi ni najjar, ni fundi seremala. Tunaona maaskofu viti wanavyokalia, wewe unakalia kisiki. Ngoeni hicho kisiki mwanangu, mtengenezee Mtume. Kile kisiki kinangolewa, sikaanza kupiga makelele bwana. Uhasidi huu jamani, mnaona na faidi sana, nitamshika wapi Mtume? Kisiki kinalia. Mtume akaja kwa kile kisiki cha mtende akakibusu, akamwambia basi itmain, stand, tulia, utakuwa mtende wangu kesho peponi. Kikafly. Ah, basi sawa inshallah. Tunaongea nini mpaka tumefika hapa? Network ishakimbia. Nilikuwa nasema nini? Sasa Buraku yule ndo akawa analia. Sasa mimi nisipopata bahati ya kumbeba, ndo maana nikawa nalia. Ndo Jibril anambia sasa wewe ndo wakwenda kumbeba eh? Ndo yule Buraku kaja. Alafu kashamuona mwamba huyu eti fastasaaba, anakataa kumbeba. Inaingia akilini? Haingii akilini. Wanasema ni surprise, ni kuchanganyikiwa. Na unajua kuna baadhi ya vitu anayetaka anavikataa, si mnajua? Si mshaijua hiyo? Wewe hapa sasa hivi uambiwe Sheikh Othman, naam. Ah, shekhe, ndio ulikuwa ukitoa habari ya Isra leo? Ndio mimi. Bwana, pale kuna wadada wanakufuatilia, wanasema hawatoki pale msikitini mpaka uchukue mke mmoja pale. Unajua sura ya kibinadamu unasema astaghfirullah billah. Mwambie bwana waondoke shekhe, waache hizo fikra hizo. Kama upendi vile. Lakini wallahi watu wakitoweka unaanza kimya kimya, wale wadada wako wapi? Mmeelewa hayo makeke hayo eh? Ndio ile buraki, sitaki nataka. Si unaona hata wake zetu saa nyingine kama hataki vile, lakini ndo anataka kweli. Si unaona ukimapproach mwanamke kwa ajili ya kumuoa lazima akukatalie mwenyewe, usikatae kilaini, usikubali kilaini laini, anakaza mimi sitaki. We Amadi mimi sipendi, sipendi, sipendi. Lakini hapo hapo anakuambia Mungu, hii riziki isiondoke hii, kaza baba, sipendi kama nini. Baadaye ukija kumchukua akwambia nilikuwa nakudanganya tu, nilikuwa nakutaka kama nini wenzie. Ndio Buraku alifanya vitu hivi. Hutaki kupatwa na mtume, nataka. Si ulikuwa unakonda siku zote. Kwa hiyo ni safari la mwisho. Pia tumeingia mwezi huu wa Shaabani. Huu mwezi nao tuuenzi kwa kheri, eh? Tufunge, tusimame kiamu. Huu tunauita mwezi wake mtume. Mambo mengi amepewa mwezi huu. Mara sijui kubadilishwa kibla. Ile aya inna Allaha malaikatum sana mtume ilikuja mwezi huu. Sawa eh? Mambo mengi amepewa. Hata miujiza ya kupasuka mwezi ile kumthibitisha ni mwezi huu wa Shaabani. Sasa wanachuoni wanasema Shaabani ndo balozi wa Ramadhani. Rajabu ni ulikuwa mwezi wa kulima, Shaabani kumwagilia maji na kupalilia. Ramadhani tunaenda kuvuna. La kukumbushana muhimu zaidi katika mwezi huu wa Shaabani, ikifika Shaabani 15, idha tasafa Shaabani, ikifika ile nusu ya Shaabani, kuna jambo muhimu siku ile. La kwanza kabisa, Mwenyezi Mungu kwenye gereza lake anawasamehe watu wote madhambi wasichomwe. Tunamwomba Allah hiyo siku ya msamaha ifike. Lakini kuna watu watatu, nitaje wawili tu, shauri ya muda, hawasamehewi. Wa kwanza mshirikina, anayemshirikisha Allah. Najua wengi kwenye shirki ya tumo, ila wa pili mushahinun, mtu mwenye ugomvi na jamaa yake.
Yeye na kakake hawasemi, haongei na mjomba wake. Sababu ya nyumba ya urithi tu amepeana maneno, yeye na dada yake azivi kabisa, tena hasa watu tumbo moja. Yani hawa wakifa moja kwa moja motoni, msamaha hauwajii. Usikubali kukosa msamaha wa Allah. Na sisi tunateleza kila kukicha, na tunachotarajia kusamehewa tu, yani bila kusamehewa sisi tumepotea. Sasa msamaha ule utakuja. Lakini la mwisho katika ile Shabani 15 kuna yale mambo yetu watu wa tarika, qismatu rizqi. Magharibi naisha ya Shabani 15, tujitahidi tusome zile Yasini zetu tatu na tuombe yale mambo yetu matatu. La kwanza kabisa qismatu rizqi, bajeti ya riziki mwaka ujao kuongezewa. Mi dua hii katika Nuzhatul Majalis nimeifuatisha sana hii dua. Yaani ukiomba kwa yakini unaona mahesabu mwaka ujao. We kila mwaka unaopita unazalishwa na kodi tu mpaka unafukuzwa. Ushahama sehemu 10 Dar es Salaam na ushazeeka, kila leo unahama, leo unaishi huku, wenzio washapata vibanda. Mwambie Mungu basi mwaka huu ubadilishe. Wanasoma Yasini pale. Lakini la pili, kutanuliwa umri, ili nalo ni muhimu. Kawia kidogo kufa, kuishi kwingi, kuona mengi. Sasa dunia unafaidi nini? Miaka 20 ushaondoka, hata akhira, hata hija hujaenda. Ngoja tukuone bwana, maliza haja zako. Watoto wako wamekuwa, washaoa, ushajukuu, ushamuona huyu ni hafidh wa Qur'ani. Mpaka ukifikia hatua sasa watoto wanakuhudumia kwamba huna majukumu. Yaani watu ukifa wanalia tu kwamba mzee kaondoka. Lakini kuna tofauti, watu wanalia kaacha mjane, kaacha vitoto, kaacha viyatima. Huu mtihani. Mimi ninaye mkwe wangu amekufa na miaka kama 105. Sawa? Mtoto wake wa mwisho kashamjukulia. Hana jukumu. Hana jukumu. Kutanua umri muhimu. Na la mwisho muhimu sana, daf'il balaa. Tumuombe Mwenyezi Mungu kuondoshewa balaa. Na kwa nini tunaomba? Kwa sababu kwenda mbinguni matendo hukubaliwa mara tatu. Si kila, yani matendo kwenda mbinguni hukubaliwa mara tatu. Kwanza yaumia, usbuia wa sanawia. Kuna siku, kuna wiki na kuna mwaka. Mwaka ambao dua zinaenda zinaenda zinaenda, huu mwezi wa Shaabani. Kwa hiyo huu mwezi piga huu garagaza. Nilichokuja kukumbusha nafsi yangu pamoja na nyinyi, tusilale. Tunaweza wallahi, dini yetu ni ya kweli, tukatengeneza mfumo wa maisha, tukatengeneza ndoa zetu, tukatengeneza watoto wazuri, tukapata vipando. Yote haya kwa Allah anawezekana. Bifadlillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salam.